Kwa hiyo Derrick alikuwa anamaanisha mimi niwe house girl eh? Eti haoni kazi inayoifanya. Kwa hiyo mimi kujipodoa, kuvaa nguo za Doto, kufanya mambwembwe yote, nimebeba hadi mkoba, ameona hiyo sio kazi. Unajua Derrick anadharau sana. Labda kama nitoka kijijini sijaaga, sasa nitamuonyesha mimi ni nani. Nasema subiri tu, dawa yake inachemka. Haiwezekani. Kwanza kuna mashine ya kufulia, itataka nimfulie Kulwa ili iweje, ili nigundue ni kwenye nguo za Kulwa mimi. Sasa subiri, nitawaonyesha. Alete hizo nguo nimuonyeshe.
Mama, usinifanye hivyo tafadhali. Kwani unaamua kuniaibisha mimi? Sasa dada akifika mimi nitamwambiaje sasa? Nitamwambia kitu gani mimi? Najuta kwa nini nimekukuta hapa. Leo naumbuka jamani, mimi naumbuka.
We Doto wewe, nakuomba utulize mshono. We kaa kimya, kaa kimya. We si umeanguka na ajali lakini eh?
Mama, kuna nini hapa? Kuna kitu gani kinachoendelea?
Unaniuliza mimi kuna kitu gani kinachoendelea? Hivi wewe unajielewa kweli? Huwezi ukaliona hili ndugu lako lilivyokuwa. Nahisi huko limefumaniwa. Jamani, mbona nyinyi mna matukio makubwa makubwa? Dada yako ni mgumba, hawezi kuzaa. Wewe naye umekuja umenyundwa huko. Hivi unafikiri umepata ajali wewe? Yaani wewe umepigwa sio bure. Sasa unayemuuliza nani sasa? Si uliulize hilo lidogo lako hilo lijinga lijinga. Lipumbavu kabisa. Yaani mimi nimeumia nikazimia, nimeenda hospitali hakapo, kumbe kako huko kananyundwa. Yaani mimi kwa kweli nashindwa hata niseme nini jamani. Unajua ukoo wenu unatisha sana. Hebu ona, wewe unayeniuliza ni mgumba. Huyu naye anaenda kutafuta ugumba mwingine huko. Unafikiria huko alikotoka ni salama? Nataka atueleze hapa, na nimewaita nyinyi makusudi ili akifika hapa atuelezee wote kabisa tuweze kusikia.
Doto, naomba uniambie ni kitu gani kinachoendelea? Kwanza umekuwaje? Mbona hivyo? Na ulikuwa wapi? Dada, mimi najisikia vibaya, kichwa kinaniuma sana dada. Naomba uniruhusu dadangu nikapumzike. Tutazungumza tukiwa wawili. Naomba uniache dada, na maumivu makali sana hapa. Dada, usiniulize chochote tafadhali, tutazungumza.
Na mimi nataka nijue sasa, ukitoka hapa eti mkazungumze huko wawili, mimi nitajuaje sasa kinachoendelea? Nataka nifahamu kila kitu kinachoendelea kwenye nyumba ya mwanangu. Mkumbuke mpo kwa mwanangu eh. Sasa mkiondoka mkaenda kuzungumza huko, mimi nitajuaje sasa? Zungumzeni hapa hapa na nisione mtu yoyote yale ametoka tena, msinichanganye kabisa eh.
Mama, nadhani hili halikuhusu kabisa. Hili linanihusu mimi na mdogo wangu. Twende Doto ukaniambie, twende ukaniambie kila kitu. Kitu gani kilichokukuta na kwa nini uko hivi? Na kwanza ulikuwa wapi? Naomba twende chumbani tukazungumze. Mama, naomba usiingilie hili tafadhali. Sitaki kabisa.
We unasemaje? Umeanza kunipanda kichwani tena eh? Hivi unajielewa maneno unayoyazungumza lakini? Au umesahau unazungumza na nini? Umesahau unazungumza na nani eh? Kumbuka unazungumza na mama wa mume wako. Mimi ndio mama Deriki. Nataka unapoongea na mimi adabu ikushike. Tena uishikilie na ikushike na wewe pia. Yaani wenu hakunijibu hivyo mimi. Ni lazima nijue ni kitu gani kinachoendelea. Maana nyinyi mna matatizo sana, tena sana. Hebu fikiria mtu ametoka hapa amelala huku hata hatujui vitu gani vilivyoendelea. Hapa anafika hapa akabadilika, yani akapata mabandeji mwili mzima. Ni kwa nini sijui? Nataka mzungumze hapa hapa kama hamtaki mengi tena msinichefue eh?
We Doto wewe, naomba twende chumbani, fanya haraka.
Ehe, we Doto, naomba uniambie. Niambie kila kitu kinachoendelea. Kitu gani kilichokukuta? Mbona uso na mabandeji hivi? Nani aliyekupiga?
Kwani nimepigwa? Eti dada, unaona mimi nimepigwa? Mimi mbona sijapigwa dada? Mimi nimeanguka. Nilikuwa nakimbia dada, nimedondoka. Nimedondoka dada, msamaria mwema akawa amenipeleka hospitali. Doto, sihitaji uniigizie, nataka uniambie ukweli. Niambie ukweli. Hivi unafikiria mama mkwe na maneno aliyokuwa akiyatamka pale, wewe unayafurahia hayo maneno? Hebu ona anavyonisanifu mimi. Yote hayo ni kwa ajili yako. Ni kwa ajili yako. Yaani ufanye upumbavu huko wewe, aje tuunganishe wote. Wewe unafikiri mimi najisikia vizuri? Naomba uniambie, mimi ndio dada yako. Niambie kila kitu. Niambie mimi nijue cha kufanya na kuambia kabla shemeji yako hajafika hapa. Wewe mwenyewe unamjua yule mama alivyo. Basi dada, nakuambia kila kitu dada, ili unifichie siri yangu. Eti dada mimi nimepigwa kweli, tena nimepigwa. Kuna rafiki yangu amenipiga, nilikuwa nimekaa tu na mume wake. Sasa alivyofika pale, eti akahisi eti labda mimi natoka na mume wake. Mimi nilikuwa nimekaa naye tu tunapiga stori moja mbili tatu. Yaani amefika tu akaanza kunipiga, hata hakuniuliza ni kitu gani kinachoendelea dada. Ni hivyo tu dadangu, mimi wala siwezi kufanya kitu chochote kile. Yaani amehisi tu vibaya, lakini dada mimi siwezi kufanya upuuzi kabisa. Yaani yule rafiki yangu amenipiga kweli jamani, hata siamini. Dada, ni hivyo.
Kwa hiyo ndo hivyo rafiki yangu, hicho ndo kinachoendelea hapo nyumbani kwangu.
Da, pole sana rafiki yangu, nimeisikiliza stori yako, kiukweli inahuzunisha sana. Pole sana rafiki yangu. Lakini tangu nimefahamiana na wewe nimekugundua wewe ni mtu mkarimu sana na mpole. Lakini sasa unajua ni muda mchache tumefahamiana mimi na wewe, tuna mambo mengi ya kuzungumza ambayo inatakiwa tufahamiane, maana mimi na wewe sasa tushakuwa kama ndugu. Kuna mambo mengi ningependa kufahamu kuhusu familia yako hapo nyumbani. Kwani wewe ni dini gani na mke wako pia ni dini gani?
Da, kiukweli rafiki yangu, mimi na mke wangu tuna dini tofauti, lakini bado tunaishi katika ndoa. Kiukweli mimi ni Mkristu, lakini mke wangu ametokea katika familia ya Kiislamu, kwa maana hiyo ni Muislamu. Lakini pia wazazi wake ni Waislamu pure kabisa. Nadhani asilimia kubwa ya ukoo wao wote ni Waislamu. Mimi tu ndiye Mkristu. Kwa hiyo kuhusu swala la mke wangu ni Muislamu, ila mimi ni Mkristu.
Oh, basi sawa rafiki yangu, unajua hata mimi ni Muislamu piwa kabisa. Ndio maana asilimia kubwa ya marafiki zangu unasikia huwa wananiita Sheikh Rashid. Ni kwa sababu muda wangu mwingi nimeutenga kwa ajili ya ibada na kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Na kwa ulivyonisimulia kuhusu tatizo linalomsibu mke wako, mimi ningeomba ungekaa naye chini ukamshauri akamrudia Mwenyezi Mungu. Unajua katika dini yetu ya Kiislamu kuna baadhi ya dua ukizisoma Mwenyezi Mungu hurejesha majibu kwa wepesi sana na hutatua matatizo yote kwa muda mfupi. Kwa hiyo mi ningeomba ungezungumza naye kuwa arudi katika uchamungu na akumbuke kusoma dua hizo ambazo hufanya wepesi kwa tatizo lolote linayemsibu mwanadamu.
Ase, nimekuelewa rafiki yangu. Unajua mimi na mke wangu tunaishi katika ndoa, lakini kusema ukweli tuna muda mrefu sana hatujihusishi na mambo ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Huenda hii pia inakuwa ni tatizo kwa upande wetu. Kwa hiyo mimi naona baada ya kutoka hapa ofisini moja kwa moja niende kwa mke wangu nikakae naye chini tuzungumze ili tujue tunafanyaje. Maana kweli Mwenyezi Mungu hamna kitu ambacho anashindwa. Huenda ni sisi tu wanadamu tumekuwa bize na dunia na tumemsahau. Kwa hiyo mi nimekuelewa rafiki yangu kwa ushauri wako mzuri. Acha mimi nikitoka hapa nitaenda moja kwa moja kuzungumza na mke wangu, tutayamaliza. Nashukuru sana kwa ushauri wako.
Basi inshallah Bwana Deliki, Mwenyezi Mungu atafanya wepesi na mke wako atapata solution ya tatizo hilo.
Sasa ninaanza na Derrick, halafu nafata Kulwa.
Lazima Derrick anioe mimi. Nasema hivi. Labda kama mimi sio cha usiku, ni lazima navyotaka mimi iwe. Subiri nianze kuwaonyesha. Nianze kumwonyesha mmoja baada ya mwingine.